Ambapo Mungu tumechoka, tumeshindwa, lakini Yehova wewe ni Mungu wetu. Asante kwa sababu yote ni yote. Tunaamini ya kwamba wewe ni Bwana. Tunakushukuru kwa wewe Bwana, kwa jina lako Yesu ni Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Tunashukuru. Leo ni siku ya nzuri kwetu sisi. Haiko leo ndio Yesu alikufa, hapana. Tunakuwa na kumbukumbu baada ya kuwa katika muda tuliweza kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Sasa leo tunaanza kusherehekea siku ya leo mauti yake na kutangaza kifo chake. Hapana kutangaza ufufuko wake, hapana, kutangaza mauti yake. Mauti ya Yesu ina nguvu, ina uwezo na nguvu, mamlaka. Yote juma wale ambao tulikuwa na wao tulianza kuongea kwa ajili ya kichwa cha neno letu linasema ya kwamba mimi ni ibada. Tulianza siku ya kwanza hadi siku ya nne. Tulikuwa hapa asubuhi na magharibi na tulisema mengi. Sasa tatizo nitapata leo asubuhi. Je, tusaidiane na wale ambao wako hapo au tuendelee? Na tukiendelea, je, wataelewa? Kwa sababu iko fumbo ya Mungu, iko siri ya Mungu. Na shetani anapenda watu wakuwe wajinga. Na wakiwa wajinga basi anafurahia. Sababu anasema taifa langu angamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Hiyo ndio tatizo inayo leo asubuhi. Lakini na mzigo ambaye Bwana ananipa leo asubuhi. Wewe kaa tayari, tutakuwa pamoja hadi wakati wa meza. Nilipenda kwamba mmetie nitilie hema jangwani, tuseme kwa fupi tu. Wakitia hapo tuongee kidogo na bara tuingie katika somo la siku ya leo. Hivyo wajakuwa tayari, tutasoma maandiko karibu matatu. Tutasoma Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura yake ya 22. Samueli wa kwanza sura 22. Mstari wake wa 10 wa kwanza. Tuanze mstari wake wa tatu. Tuanze wa pili hadi wa tatu. Wa tatu, na baada ya hapo tutaenda katika kitabu cha Zaburi 26 mstari wa pili hadi 3 hadi 8. Zaburi. Na mwisho tutamalizia kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 3. Wangetuandikia, mmetuandikia pale. Watu wote walioangamizwa au waliyekuwa na madeni au wale wenye kuwa na huzuni walijiunga na Daudi. Jumla yao ilikuwa watu yapata 400, naye akakuwa kiongozi wao. Kutoka kule Daudi alikwenda mpaka Mispa katika nchi ya Moabu, akamwambia mfalme wa Moabu, tazama baba yangu na mama yangu wakae hapa kwako mpaka nijue Mungu atanifanyia nini.
Au Mungu anatarajia kwangu nini? Twende Zaburi 26 mstari wa 2 hadi 8. Biblia inasema hivi: unijaribu wewe Yehova na kunipima, uchunguze moyo wangu na akili yangu. Wema wako uko mbele ya macho yangu, ninaishi kutokana na uaminifu wako. Sikusanyike na watu wapotovu, sishirikiane na watu wanafiki. Nina chukia mikutano ya wabaya, wala sitakusanyika na waovu. Nina nawa mikono yangu kuosha kama sina kosa, na kuizunguka madhabahu yako, Yehova, o Yahweh, nikiimba wimbo wa shukurani na kueleza matendo yako ya ajabu. Yahweh, ninapenda makao yako, mahali pa utukufu wako unapokaa. Sema haleluya. Sema haleluya. Twende 27 mstari wa 4. Napenda kuongeza pale. Biblia imesema nini? 27 Zaburi mstari wa 4. Jambo ambalo naliomba kwa Bwana, nikae nyumbani mwake siku zote maisha yangu. Jambo ninaloliomba kwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana. Jambo moja ninaloliomba Yahweh, ninatafuta ili tu nikae ndani ya nyumba ya Yahweh siku zote za maisha yangu, nione uzuri wa Yahweh na kutafuta maongozi yake ndani ya hekalu lake. Amen. Sema haleluya. Ingine mnataka kusoma hata nyumbani. Kama nilivyosema, hii mwaka kichwa cha neno letu ya mwaka huu, mimi ni ibada. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Mimi ni ibada. Na tuliichukua katika hema jangwani, tukajaribu kutafasiri kuanza mwanzo kwa neema ya Mungu, na tukaenda mpaka tukafika mahali patakatifu patakatifu. Haya, na mwisho wake tulifikia habari ya mahali pa mtakatifu wa watakatifu. Wale walikuwapo mahali pa mtakatifu wa watakatifu, kuna nini? Tunaona kwamba kuna ufunuo, tunaona kuna ushirika na kuna ibada. Sema haleluya. Sema haleluya. Kuna ufunuo, kuna ushirika na Mungu na kuna ibada au kuabudu Mungu. Na tuko hapo. Na ndio maana tumejaribu kusema habari ya leo. Tutaongea kwa ajili ya kama Mungu akitaka kupeleka mbali, Mungu akitaka kupeleka mbali, atakukokota na kukuelekeza mpaka ufike mahali ambapo uone haja ya moyo wake, uone hitaji lake. Usizani ya kwamba mimi ndio nilikuwa nahitaji tu, Mungu naye anahitaji. Na baada ya kuelewa kwamba Mungu anahitaji, hapo sasa mimi na wewe tutaishi maisha kusema kwamba Sitaishi kwa ajili yangu peke yangu tu, nitaishi kwa ajili ya yeye na wale ambao walionipa kama ndugu na dada. Sema haleluya. Sema haleluya. Mungu anapotukokota, anapotupeleka katika kutembea pamoja na yeye, tuseme majangwani ni kutembea mwanadamu kuanza kwa wokovu wake mpaka mwisho, ili afike ushirika na Mungu, akuwe yeye na Mungu wakuwe mtu mmoja. Maombi yetu tunafikiri sisi ndio tuko na mahitaji, lakini Mungu ana mahitaji pia. Na anahitaji, ana mpango au makusudi kwa ajili yako na yangu mimi. Tumesoma hapa habari ya Daudi. Daudi ametawaziwa kuwa mfalme. Na wakati ametawaziwa kuwa mfalme, yuko amechukuliwa shambani huko kwenye ambao amechunga ng'ombe za baba yake. Ndio jamaa amestuka, wamemwambia nenda ukatazame ndugu zako. Ningependa leo nende pole pole kabisa, sababu labda hatuwezi kuelewa nikwenda haraka haraka. Na wakati ambapo ametupwa, ameenda huko baada ya kupakaliwa mafuta. Haiko siku ambaye Mungu amekupakaa mafuta ndiyo ataendelea au ataanza kutumikisha au ataanza kukamilisha kile alikuahidi. Unaweza pakaliwa mafuta kama Daudi na unangojea wakati alitawaliwa mafuta mpaka wakati ambapo alikuwa kaketishwa hapo Hebroni kuwa mfalme, ilipita miaka ya kutosha. Na ni hiyo yeye ameenda kupambana vita, ameshinda huyo Goliati. Baada ya Goliati watu wanashangilia ushindi, na baada ya ushindi yeye ule unaona ameingizwa katika hali ya kutishwa, watu wanampigia mikono. Wanapompigia mikono inakuwa shida kwa mfalme Saulo ambaye amekataliwa na Mungu. Alingojea muda wa kutosha mpaka wakati ambapo afike kuelewa ya kwamba Mungu ana mpango ya kwamba ajue kama Mungu pia ana mahitaji, na kupitia yeye Daudi ndio mahitaji yale yatatimia. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Mungu ametaka hivyo ili ujue ya kwamba Mungu pia ana mahitaji, na kama wewe haukujibu kwa hitaji lake, utaanza kulalamika na kumnungunikia Mungu. Mungu anahitaji mpaka wakati ambapo Absalom amekufa, ndio wakati Mungu anamwambia rudia sasa. Daudi alijifunza namna gani ya kupenda maadui. Alijifunza kwamba hata Saulo alipokufa hakushangilia. Mtu kama moyo wa Mungu. Mungu ni mwema kwa sababu anaangaza. Yeye ni mkamilifu kwa sababu anaangazia wabaya na wazuri jua. Na Mungu kama anataka wewe, amekuita siku kwa bure, anapenda mpaka siku moja afunue macho yako. Tulisema ufunuo umetoka kwenye roho, ambako kunakuwa ushirika, ufunuo na maabudu. Siwezi mimi na wewe kukutanana na Mungu au Mungu anione au alijifunue kwangu na nibakie ule ule. Isaya alipoona katika hekalu Mungu ameketi kiti cha enzi, na akasema, nimekufa mimi, niko mtu mwenye kuwa na midomo michafu, na kaa miongoni mwa watu walikuwa na midomo michafu. Na kwa ajili ya hiyo wakachukua likaa la moto kwenye madhabahu wakapitisha kwenye kinywa chake. Hawezi kukutanana na Mungu, Mungu hawezi kujifunua kwako. Tukisema ufunuo labda watu waelewe. Ni moja ya ile roho saba, wale walikuwa hapo walijua kuna roho ya ufunuo. Anasema Mungu awafunulie roho ya kumjua yeye. Wakati macho yalifunguliwa akasema, niko mchafu, niko mchafu, siwezi mimi. Wakakamata likaa wakapitisha Kwenye kinywa chake. Mungu shabaha yake kama amekawia, ana mpango. Alikuwa na mpango na Yusufu. Yusufu hakuelewa yaliyopitika katikati. Ilibidi ya kwamba ingie mahali maskani, mahali pa baraza katika safari yake na Mungu. Akaingia mahali patakatifu, na akaingia mahali patakatifu patakatifu, na akafunuliwa macho. Sema haleluya. Sema haleluya. Mungu akamfunua macho. Yuko katika gereza, anasema mimi sielewi mahali nilipo. Nilitoka katika nyumba baba yangu, sikujua kwa nini na hapa alipo katika gerezani. Nimeshtakiwa na mwanamke wa Potifa ya kwamba nitaka kumubaka na niko hapa. Sababu ya Mungu ni nini? Ajue. Kwa yeye mwanzoni ilikuwa kwamba anahitaji apendwe na wandugu zake. Lakini Mungu alipenda ya kwamba atembee na yeye mpaka afikie wakati ya kwamba asikilize Mungu, ya kwamba Mungu wa mbinguni ana mahitaji pia. Tuseme ile Mungu ana mahitaji. Sema Mungu ana mahitaji. Sikiliza huko. Kuhubiri, peleka watu kwenye injili na watu wanaokoka, kuhimizana, ile ni yako. Mwambie ni yako, ni yako wewe. Ni yako. Lakini Mungu mtu anayetafuta anajua mtu wa kwanza. Wakati alimwambia baada ya kuumba mtu, Mwanzo 1:16, akasema ukatawale, ukatawale samaki, bahari, ukatawale, ukatawale. Mwanadamu hakupoteza tu utawala, si kwa sababu alikosa, lakini pia alikuwa chini, akajifanya kuwa chini ya ibilisi, ya shetani, akawa kitoro yake, kumpekenya, kupekenya mtu, kumshambulia. Kuzimu kuna nafasi tatu. Kuna mahali ambapo kabla Yesu hajaja kulikuwa watakatifu, na baada ya watakatifu wale ambapo walikuwa wote hawakuwa paradiso, hawakuwa mbinguni, hapana, walikuwa chini. Na kulikuwa Apolioni, ndio mkuu wa mapepo. Kila siku alikuwa anachapa fimbo watakatifu, kuwachapa. Na kuna mahali ambapo malaika wale walio hasi walikuwa, na kuna mahali ambapo ibilisi yupo. Sema haleluya. Sema haleluya. Lakini sikiliza, chenye Mungu anafaidika kwako, anatafuta mtu ambaye atasimama na kupigana shetani, kumwambia nitakushinda. Sifa kwa Bwana. Nani atafanya hivyo? Ni mtu anayekuwa na macho ya kuona na masikio ya kusikia. Na Mungu shabaha yake ni nini? Kukondoa mahali ulipo. Haleluya. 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 Shabaha ya Mungu ni kusema akuvuta mahali ulipo. Unateseka. Ninaamini hapa kuna watu waelewi kwa nini wanakapita katika shida ambao waone mkia wala kichwa. Na kuambia leo mpango wa Mungu, macho yako ifunguliwe. Ayubu alikuwa mwaminifu. Alikuwa mwaminifu na alifanya alifanya. Na akashangaa kwa nini Mungu, ona nilifanya agano na macho yangu, macho yangu sitamani. Alikuwa miguu kwa viwete, alikuwa sikio kwa viziwi, alikuwa baba kwa yatima, baba kwa mwana kwa wajane. Mungu alimkokota mpaka aingie kwenye mahali patakatifu patakatifu. Mwisho ilikuwa nini? 12 akasema, Bwana, nilikuwa nikisikia sikia maneno niliyasema, na maneno niliyasema ni mazuri. Wakati Mungu anachukua vitu vyake vyote, amechukua yote alikuwa nayo, akasema Bwana ametoa. Alitoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe.
Nani anaweza kusema ni katikati yetu? Nani anaweza kusema hiyo? Hakuna. Hakuna. Acha niwaambie, imani husafisha roho, lakini msalaba, au kwa maneno mengine, mwanzo wa imani ndani ya Mkristo ni roho kusafishwa. Wale ambao tulikuwa na wao hawatajiuliza roho iko wapi, wanaelewa. Lakini mwisho wa imani ni wokovu wa nafsi zetu. Sema haleluya. Sifa kwa Bwana. Mwanzo unapoamini Yesu, roho yako imefanyika kuwa upya. Lakini mwisho wa imani yako, Yesu ambaye ni mwanzilishi na mwisho wa imani, Yesu ambaye ni mwanzilishi na mwisho wa imani, anaanza kusafisha roho, lakini ile imani inabidi ya kwamba ipite kwenye moto, isukuliwe, ili mwisho nafsi yako, nafsi yangu ingie katika pumziko, iokoke. Ninashukuru Mungu sana. Kulikuwa sadaka tano, lakini dhabihu ni moja. Katika Agano la Kale kulikuwa sadaka tano kubwa, lakini dhabihu ni moja, ni Yesu Kristo. Sema haleluya. Zote tano ziko ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu, Yesu alikuwa yote. Alikuwa damu, alikuwa sadaka ya kuteketeza, alikuwa sadaka ya unga, sadaka ya ushirika, sadaka ya dhambi. Sema haleluya. Sema haleluya. Na Yesu ni nani? Wanatuambia nini? Yesu alifanyika kuwa kwetu kuwa haki, ukombozi, utakaso na haki. Sema haleluya. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Yote iko ndani ya Yesu mwana wa Mungu. Anasema katika Timotheo, anasema nini? Kuna Mungu aliye mbinguni juu na kuna mpatanishi wa Mungu na wanadamu, ni Yesu Kristo mwana wa Adamu. Sema haleluya. Mwana wa Adamu, Yesu Kristo mwana wa mtu. Haleluya. Wengi hawaelewi kwa nini wanazunguka zunguka. Hata nikwambie, kwenye Mungu hakuna kupotea. Faida ya Mungu ni kuona kutumikisha wewe na mimi kupambana na shetani. Hata niseme kidogo habari ya shetani. Utamjua namna gani? Ukisoma kitabu cha Mwanzo, akamjia sura yake ya 3, akamjia Hawa, akasema, Hawa, je, Mungu aliwakataza msikule matunda yote haya? Akamwambia, ametuambia tusile wala tusiguse. Akasema hapana, kama Mungu aliwakataza ni kwa sababu aliona kwamba msikue kama yeye. Msikue kama yeye. Wakati Yesu alibatizwa, akambeba katika jangwa, akamwambia, kama uko mwana wa Mungu, fanya mawe hii kuwa mkate. Kama najua kuna wengi wanasema kama uko mwana wa Mungu, kama uko mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, mtu ataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kinywani mwa Mungu. Lakini sikiliza,